Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwa majina naitwa Maria Manegela, ni mtumishi wa Mungu pia, lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Kwa leo nimekuja na kitu kizuri sana ambacho yeyote atakayekisikiliza kitamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ya maisha yetu haya ya kiroho na ya kiimani pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo langu linasema mambo ambayo Mungu huyatazama ili atutendee. Mambo ambayo Mungu huyazingatia ili aweze kutupa kila ambacho tunahitaji kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu anaangalia, lakini mimi Mungu leo amenijalia vitu vichache sana. Bwana Yesu asifiwe, ambavyo ni vichache lakini vitakuwezesha wewe utoke sehemu moja kwenda sehemu nyingine na uweze kumuelewa huyu Mungu wetu jinsi yeye anavyotuangalia sisi watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu ya kiroho tunatakiwa kuwa waombaji. Bila kuomba kwa kweli hatuwezi kupata chochote. Hata bila kujishughulisha katika mambo mazuri sana ya kujenga huu ufalme wa Mungu, hatuwezi kufika mbali. Kwa hiyo katika maombi yako, unapofanya maombi yako, kaa ukijua Mungu naye ana vitu vyake ambavyo huviangalia ili tu aweze kukupa kile ambacho wewe unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini kabisa Mungu wetu ni mwaminifu, hasemi uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akisema anatenda, anatenda. Ila kabla hajatenda huwa anaangalia vitu vyake. Ndio maana unakuta watu wengine naomba, wanaambia naomba sana, kuomba naomba sana, kufanya hivi nafanya, lakini mbona huyu Mungu amenisahau? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna vitu ambavyo Mungu pia anaviangalia ili aweze kukupa hitaji la moyo wako. Haleluya. Kwa hiyo tunaanza na kitu cha kwanza ambacho Mungu huangalia ni imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika imani kuna mambo mengi sana Mungu ambayo huyangalia. Tunaamini katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza hapo mpaka na kuendelea. Neno linasema kwamba imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe imani ni kuwa na hakika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kwanza anachoangalia kitu chake cha kwanza, uhakika wa kila ambacho unamuomba. Je, unaamini anaweza kukutendea? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo wewe unapokuwa katika maombi yako, hakikisha kwanza kabla hujapeleka maombi yako mbele za Mungu, jua kabisa kwamba una hakika Mungu anaweza kukufanyia kila ambacho umekiomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usipofanya hivyo, Bwana Yesu asifiwe sana, Mungu hicho ni kigezo cha kwake anakiangalia. Katika imani anaangalia pia unamchukuliaje. Kuna watu wengi tunaamini Mungu yupo, tunajua Mungu anafanya, lakini hatuamini kwamba anaweza kutufanyia kile ambacho sisi tunahitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta mtu yupo anaomba, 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 lakini sasa hana hakika kama Mungu anaweza kumfanyia. Kwa hiyo unatakiwa na uhakika kwamba huyu Mungu wetu anaweza, hashindwi na kitu. Ndio maana maandiko yanasema yote kwa Mungu yanawezekana. Wewe unaloona kwamba ni gumu, kwa Mungu yani ni rahisi jinsi usivyowaza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona hey, hili kweli nitaweza, hili kweli nitavuka, hili kweli nitapita, kwa Mungu ukimwambia Mungu anajua ni jinsi gani anaweza kuvusha, anajua ni jinsi gani anaweza kufanyia ili tu uweze kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika kuomba kwako usisahau kabisa kuamini kuwa Mungu anaweza. Mungu anaweza na Mungu hakuna chochote kinachoweza kumzuia. Akisema ndio kwako, ndio hiyo utaiona. Lakini pia akisema hapana kwako, hapana itaonekana. Haleluya. Kwa hiyo siku zote katika maisha yako amini kabisa kwamba Mungu anaweza. Kuwa na hakika na huyu Mungu. Kuwa na hakika hata unapoenda kwenye maombi yako, uwe na uhakika kile ambacho naenda kumweleza huyu Mungu tayari ninacho, tayari kipo, kwa sababu katika Wakolosai 1 ile mstari wa 17 inasema kwamba Mungu vyote vimeshikamana na yeye. Kwa hiyo wewe kabla hata hujaomba tayari Mungu kwenye ulimwengu wa roho kipo.
Bidii yako na imani yako ndio inatakao kufanya hicho kitu ulichoomba kije ukione katika macho ya nyama. Watu wengi wamekuwa wakilia, Mungu hajibu maombi yangu. Je, wewe Mungu unayemuomba unaamini kwamba anaweza? Unaamini kwamba anaweza kukutendea hicho kitu? Unaamini kwamba anaweza kujibu hitaji la moyo wako? Kwa hiyo unatakiwa ujue kabla hujaenda kuomba, uamini kabisa Mungu hitaji ambalo unaenda kumpelekea analiweza. Hofu, mashaka, wasiwasi hayatakiwi katika maombi. Hofu, mashaka, wasiwasi hayatakiwi katika kuomba. Hofu, mashaka na wasiwasi huondoa uwepo wa Bwana, huondoa nguvu za Bwana, hukufanya wewe usiamini kabisa kwamba Mungu wako anaweza. Katika akili zako siku zote weka hivi: hakuna kinachoshindikana mbele za Bwana. Kama aliweza kuwafanyia wengine ambao unaishi nao wanaomba wanapata, wewe ni nani usipate? Kama anaweza kuwavusha wengine, kwa nini kwako asiweze? Kama huyu Mungu anawajibu wengine, kwa nini wewe asikujibu? Unachotakiwa kujua ni wewe unamchukuliaje Mungu? Anaweza ama hawezi? Una uhakika naye? Ni mambo ya kujitafakari kabla ya kwenda katika maombi. Kama huna imani kama hii, kama humwamini huyu Mungu, tegemea tu hawezi kukujibu. Hivi wewe mfano mtu aje hapo kwako, anakuja mfano kukuazima fedha. Huyo mtu kwanza anakuja haamini kama utampa. Yaani haamini amini, si nitapata si sitapata. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakuja kwako kukopa fedha lakini hana imani na wewe. Fedha anaitaka lakini hana imani na wewe kama utampa. Kumbuka Mungu anatujua. Huwezi ukajificha mbele za Bwana. Wewe unaweza ukajificha. Huyo mtu anaweza kujificha kwako, huwezi ukamtambua kwamba anaamini wewe utampa au vipi. Lakini Mungu anajua kabla hatujaomba, anasema anajua haja ya mioyo yetu. Kwa hiyo unapoenda kwenye maombi, kitu namba moja, jua kabisa ninapoenda kuomba tayari nishatendewa na Mungu. Tayari kipo. Njia ipo. Kama ni magonjwa, tayari uponyaji upo. Amini hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tatizo la watu wengine, watu wengi kwa sasa wanaamini watu. Anaamini kwamba akiombewa ndio atapokea. Bwana asifiwe. Imani, Mungu pia anaangalia imani yako. Ndio maana unakuta unaombewa na watu wengi lakini upokei. Bwana asifiwe. Imani ni kitu muhimu sana katika maisha yetu haya ya kiroho. Huwezi ukapokea bila imani. Mungu anaangalia imani yako. Ndio maana Yesu mwenyewe alikuwa anawaambia kuna watu walipokea uponyaji kupitia imani. Anawaambia imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ni kitu kikubwa sana. Kitu ambacho ni lazima uwe nacho. Bila imani hamna ushindi. Huwezi ukashinda kama we mwenyewe hujiamini. Huwezi ukashinda kama huyo unayemtegemea humwamini. Huwezi ukashinda vita kama yule ambaye unamtegemea kuvushe umwamini. Imani. Mtu mwingine anaweza kuniambia kwamba imani inatokana na nini? Warumi 10 mstari wa 17 inasema imani chanzo chake huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Mtu mwingine unamkuta anajiita mlokole, anajiita mtu ameokoka, lakini 90% ya mambo anayoyasikia hayamuhusu hata huyu Mungu anayesema kwamba amemwokoa. Unakuta yuko busy na mambo ya duniani, yuko busy na vitu vingine, yuko busy na vitu vingine, ndio vinampotezea muda. Acha Acha kuwa bize na kumtafuta Mungu, kuwa bize na kutafuta imani. Imani haiwezi ikatoka kule tu ujiwekewe. Imani ni wewe mwenyewe, ni bidii yako. Wewe unapenda kusikia nini? Penda kusikia mafundisho, penda kusoma neno, imani yako itakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unahitaji kutendewa na Mungu, tengeneza kwanza imani yako kabla haujalalamika, kabla haujaanza kumlalamikia huyu Mungu. Iangalie imani yako kwanza. Iangalie imani yako juu yake, unamwamini? Marko 11 mstari ule wa 24. Yote myaombayo aminini kwamba yamekuwa ya kwenu. Kumbe hapa tunajifunza kuwa kabla hatujaomba, pale tunapoomba, kile tunachokitamka tuamini kwamba tunacho, tumeshakipokea. Tuamini kwanza kwamba tayari tunacho, ndipo vitadhihirika mwilini. Ndugu yangu, bila imani huwezi kupata chochote. Jitahidi imani yako ikue, ndipo utafika mbali. Acha kumwamini mwanadamu. Acha kuamini watu wengine kwamba mimi yupo fulani atanipatia hiki. Binadamu anabadilika. Yule uliyekuwa unamwamini atakusaidia, ipo siku atakuja kugeuke. Mungu pekee ndo sio kigeugeu. Mungu pekee ndiye asiyebadilika. Hapo ulipojitafakari, ni wangapi uliwaamini leo wako wapi? Ni wangapi uliwaamini leo hauko nao? Wangapi? Wangapi? Unachotakiwa kuwa na imani nacho ni Mungu pekee. Yeye sio kigeugeu, yeye habagui, yeye haangalii cheo, yeye haangalii jinsi, hana vigezo. Jinsi ulivyo na imani yako, Mungu anakupokea. Bwana asifiwe. Kitu kingine ambacho Mungu anaangalia, upendo. Je, unampenda Mungu? Watu wengine watu wanasema kwamba Mungu anatupenda, anatupenda. Sawa, Mungu alitupenda. Ndio maana Yohana ile sura ya 3 na mstari wa 16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Bwana Yesu asifiwe. Alimtoa mwanawe pekee kwa sababu ya upendo wake kwetu sisi tusiangamie. Ndio maana Mungu anatupenda, anatupenda. Sasa swali linakuja kwako. Wewe Mungu unampenda au unataka tu Mungu akupe vyake bila wakati wewe mwenyewe haumpendi? Ametuagiza ile Luka mstari wa Luka sura ya 10 na mstari wa 27 kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Akamalizia na jirani yako. Je, Mungu unampenda? Unataka tu ya kutendea afu wewe haumpendi? Bwana Yesu asifiwe. Nakuletea swali kwako. Wewe unajua kabisa moyoni mwako fulani hanipendi. Yaani fulani ananichukia. Anataka tu vya kwangu lakini yeye hanipendi. Siku amekuja kukuomba chochote huyo fulani utampa kizuri? Bwana Yesu asifiwe. Jinsi kama wewe usivyoweza kumpa mtu asiyekupenda vitu vizuri, ndivyo hivyo hata Mungu mwenyewe amesema kwamba anapendezwa na watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio anaopendezwa nao. Mpende Bwana, mpende Mungu, jifunze kumpenda Mungu, ndipo utaona matokeo makubwa sana. Kumpenda Mungu sio lazima umpende. Kumpenda Mungu ndio huko kumpa muda kwa ajili ya kazi yake. Unafunga kwa ajili ya kazi ya Bwana, kutoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu kwenye utoaji usio wamekalishwa vitu gani? Wanaamini kwamba wakitoa wanamtolea mchungaji. Hapana. Hapana. Bwana asifiwe. Unapotoa chochote Weka akilini mwako kwamba haumtolei mwanadamu, unamtolea Mungu. Unapoamini kwamba unampa mchungaji, unamtajirisha mchungaji, ni wewe unajipoteza, unajichelewesha wewe mwenyewe. Bwana asifiwe. Tubadilike. Kama huyu Mungu unataka akufanyie, jifunze kumpenda Mungu. Jifunze kumpenda Mungu. Mungu habadiliki. Mungu anatujua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jifunze kumpenda Mungu. Acha kupenda vitu ambavyo havina faida yote kwako. Acha kupenda vitu ambavyo havina chochote kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze kumpenda Mungu. Mungu anaangalia pia upendo wako kwake ukoje. Akikupa kitu chake utakifanyia kitu gani? Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo hata ukiwa katika maombi yako, sema kabisa, hapa naenda kwa ajili ya Mungu wangu anayenifanya niishi, anayenifanya niende hivi nilivyo, anayenifanya nivuke, anayenitetea. Mungu ni mtetezi wetu hata sehemu ambako wewe mwenyewe hauna habari. Anakutetea na kupigania. Bwana asifiwe. Ni upendo wa namna gani Mungu alio nao juu yetu? Ni mkuu sana. Mungu akiamua wewe usiamke leo, na kweli hauwezi ukaamka. Lakini kwa vile anatupenda watoto wake na ana upendo mkubwa sana na ana huruma nyingi sana, ndio maana hata leo mpaka sasa wewe upo na unaendelea kuishi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kitu kingine cha tatu ambacho Mungu huangalia, utii. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika kitabu cha Wafalme wa Pili ile sura ya 5 mstari wa 14. Bwana asifiwe. Kuna mtu alifuata alichoambiwa akapokea. Naamani. Bwana Yesu asifiwe. Naamani alikuwa ana ukoma. Akaenda kwa Elisha ili akapate kutakaswa. Elisha akampa maelekezo aende mto Jordan. Aende mto Jordan akajichovye mara 7. Bwana asifiwe. Naamani alitegemea kwamba Elisha atatokea kwake amwekee mikono, amwombee, ndipo apokee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wapo watu wengi sana wanaoamini hivyo mpaka awekewe mikono kichwani ndio atapokea. Wewe, hakuna kitu kizuri kama utii. Biblia inatuambia kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kumbe katika kutii kuna uponyaji, katika kutii kuna ushindi, katika kutii kuna kupokea hitaji lako. Bwana asifiwe. Naamani yeye alitaka aombewe, awekewe mikono na Elisha. Bwana asifiwe. Lakini alivyotii kile mtumishi wa Mungu alivyosema, Naamani alipokea uponyaji, alitakasika. Sasa jiulize, ni mara ngapi mchungaji ama mwalimu amekupa maelekezo kafanye hivi, hujafanya? Akasema nikafanya hivi tu kweli? Hivi tu yani? Mimi nitegemea angeniombea, nitegemea angeshusha moto. Bwana asifiwe. Haitakiwi kukariri. Mungu ana njia zake nyingi sana za kukufanya wewe upokee vile vitu ambavyo unavihitaji. Kwa utii nao ni mzuri sana, unaweza ukapata kila ambacho unahitaji. Mwingine tunaambiwa na baba yako mchungaji, toa hiki, toa kiasi, toa sadaka kwa ajili ya watoto yatima, kasaidie watu. Lakini mtu unaona, hey, unaona kazi, kumbe katika hilo kuna uponyaji wako.
Ujiulize sasa, ni mara ngapi umepewa maelekezo kama hayo yafanye, hujayafanya. Jua tu tatizo sio Mungu, ni wewe mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo tujitafakari na tujiweke tayari kwa chochote. Ukiwa kwa huyu Mungu, uwe flexible, uwe tayari kwa lolote utakaloambiwa, fanya. Mwenye kujua yote ni Mungu. Usije ukaleta ujuaji wako katika maelekezo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unachoambiwa na mtu wa Mungu kama kinatoka kwa Mungu kweli, tii, fanya, kwa sababu kila mtu tumeambiwa tujaribu kila roho. Maana yake mpaka unaenda unamuelezea shida zako na unajua hilo ni ya Mungu kweli, ni ya Mungu wa kweli. Kwa hiyo kama unaamini hilo, unachoambiwa sana huyo Mungu wa mtumishi wa Mungu, tii, huo ndio kuna uponyaji wako. Naamani alipokea uponyaji kupitia kutii. Bwana asifiwe sana. Mimi tu naitwa Maria Manegela kama nilivyojitambulisha hapo mwanzo. Ukitaka kunipata ingia tu YouTube kwa majina ya Maria Manegela Official, utakuta pale kazi zangu zote hapo, kazi nzuri sana za kujenga ufalme wa Mungu. Lakini pia napatikana hata kwenye platform zingine, Facebook, Instagram, TikTok kwa majina ya Maria Manegela. Karibu sana. Ukiingia pale YouTube usisahau kusubscribe. Subscribe ili vitu vingi vizuri sana vya kujenga Mungu, vya kujenga ufalme wa Mungu vinakuja. Kwa hiyo karibu sana na